Rais kupitia CHADEMA na anayeungwa mkono na umoja unaounda vyama, kumradhi, nitarudia. Mgombea urais kupitia CHADEMA na anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, Edward Lowassa ametinga mkoani Tabora akitokea mkoani Kigoma kuendelea na kampeni za kusaka ridhaa ya Watanzania kumchagua kuwa rais wa awamu ya tano na kupokelewa na maelfu ya wananchi, ambapo ameahidi kuunda kamati maalum ya maridhiano kati ya wafugaji na wakulima katika maeneo hayo ili kukomesha mapigano na migogoro ya mara kwa mara kati ya makundi hayo. Kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, ziara ya Lowassa leo hii inaanzia wilayani Kaliua mchana na jua kali, vumbi, lakini Lowassa bila kujali akiwa na kamanda Mbowe wanahutubia eneo hilo, ambapo Lowassa anasema mapigano kati ya wafugaji na wakulima ni fedheha kwa taifa na nchi yenye amani kama Tanzania, na kimsingi hupunguza kazi ya maendeleo katika maeneo hayo.
Mabadiliko ya kuokoa taifa letu, kuokoa watu wetu katika umaskini uliokithiri. Watu ni maskini sana. Maendeleo ambayo imeahidi CCM miaka 50 hakuna, au yapo? Yapo, yapo. Kwa hiyo tunataka kuingia madarakani kuhakikisha tunafanya mabadiliko ya watu wetu wabadilike kwa kiafya, kielimu na kadhalika. Tunaanza ya kwanza kabisa, tunaanza na elimu. Elimu inakuwa kipaumbele namba moja. Kwa mimi tunataka kubadilisha mfumo wa elimu ili iwe elimu bora na elimu inayojibu matatizo yetu ya wakati huu.
Mwenyekiti wa CHADEMA Taifa akiambatana na mgombea huyo katika maeneo ya Kaliua, Ulyankulu, Urambo na Tabora mjini na kuhutubia maelfu ya wakazi wa maeneo hayo, anasema mabadiliko yanayozungumziwa na UKAWA ni lazima kwa sasa, lakini anahitaji kura ya kila Mtanzania pasipo kujali kabila, rangi, dini wala chama.
Tunahitaji mabadiliko ya wananchi wote. Wala CHADEMA hatuwezi kuongoza, wala CUF haiwezi kuongoza ili tukawabague CCM. Ni lazima tukajenge taifa lenye mshikamano, tukawaonyeshe wenzetu waliotawala kwa miaka mingi namna ambavyo UKAWA inaweza kubadilisha nchi kwa muda mfupi kwa vitendo badala ya ahadi.
Ningeomba kuwathibitishia kwamba sisi ni wazima kabisa wa akili. Tumehama kwa hiari yetu, tumepata sheria za nchi yetu na ni halali kabisa tulichokifanya. Kwa wale wote wana CCM ambao mko humu ndani, ambaye nafsi zenu zinawasuta kubaki ndani ya CCM, naomba kuwafahamisha kwamba fanyeni kitu kile ambacho roho yako inapenda, uwe tayari, hama.